Na ikiwa sikukuu ya Mashujaa kwanza tangu serikali ya Jubilee kuchukua hatamu za uongozi, Rais Uhuru Kenyatta na viongozi mbalimbali walifika katika uwanja wa Nyayo kusherekea na maelfu ya Wakenya. Ni siku ya taadhima ya pekee kuwakumbuka mashujaa waliopigania taifa hili kuinyakulia uhuru, huku waliofika uwanjani Nyayo wakirejeshwa ama wakirejeshewa kimawazo na nyimbo za zamani. Mwanahabari Mohamed Mahmud alihudhuria sherehe hizo na kutuandalia taarifa hii.
Mashujaa waliwasili mmoja baada ya mwingine kwa sherehe ya leo. Wakenya nao vilevile wakiwasili kupata burudani. Mbwembwe za kila aina zilichapwa hapa, ikiwemo gwaride la vikosi vya usalama. Lakini burudani iliyonoga zaidi ni nyimbo za kiuzalendo zilizochezwa na kutoa kumbukumbu ya yale taifa hili iliyopitia kujinyakulia uhuru. Kikundi cha akina mama cha Mwakigwena kikawarejesha Wakenya nyuma siku za mateso kwa mashujaa wetu.
Karibuni Kenya, ni nchi ya jua. Jambo jambo bwana, jambo jambo Uhuru.
Ingawa umri wake ni mkubwa, wimbo wake uligusa roho za waliomsikiza akiwemo Rais Uhuru Kenyatta. Isitoshe, Harrison Katana na wenzake waliongeza kumbukumbu hizo hata zaidi.
Makini akili ni ndugu wawili, moyo seme mbali.
Hizo ni nyimbo mzuri sana ambapo hata ingewekwa tu unahisi uko Kenya, Kenya ni yetu, unahisi furaha ya kuwa Mkenya.
Na pale zamu ya kizazi kipya kufika,
Nigeria wametuzoea. Kwanza walifunga Harambee Stars, mashujaa wetu. Pili, timu yetu alikuwa amekwama na ndege yetu. Haki ya mama Afro Cinema hatuoni tena. E Papa unijaze roho niweze kumshinda shetani. Sande e Papa unijaze
Rais aliachwa na maumivu ya mbavu na kujifuta machozi ya kicheko. Ni siku ambayo hafla ya kusherehekea miaka 50 tangu taifa hili kujinyakulia uhuru iliyozinduliwa rasmi. Huku Wakenya wakijumuika pamoja katika uwanja huu kusherehekea siku kuu ya mashujaa, ni dhahiri kuwa mashujaa wa taifa hili si wale wa kihistoria pekee, bali wote wanaojaribu kwa kila njia kuleta mabadiliko humu nchini. Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika uwanja wa michezo wa Nyayo, Nairobi.